Uislamu sio dini ya wasiwasi na mashaka. Tangu mwanzo mwa Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini ya Uislamu, hakuna. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakika umebainika uongofu kutokana na upotevu. Kila kitu kiko wazi, ashibishwe mtu hoja, ashibishwe mtu manfaa, maslah yaliyokuwa ndani ya Uislamu, yeye mwenyewe ndo aukubali na auridhie Uislamu, aingie ndani ya Uislamu kwa kushiba zile hoja, kwa kuyaona yale manfaa na maslaha yaliyokuwemo ndani ya Uislamu. Uislamu una maslaha na manfaa ya kidunia, una maslaha na manfaa ya kiakhira. Uislamu una kila aina ya manafi, mmejaa manufaa mengi sana ndani ya dini ya Uislamu. Mtu mmoja rafiki yangu, tulikuwa tumekutana Morogoro kwenye mkutano mmoja hivi, ananiambia mimi bwana, katika Uislamu, yeye sio Muislamu, asema mimi bwana, katika Uislamu yote tisa, lakini nililolikubali na ambalo kwa kweli naliona ni jambo, Uislamu ni dini ya Mungu, dini ya Allah, ni katika suala la kuoa na kuacha. Nasema katika kuoa Waislamu wameruhusiwa kuoa mpaka wake wanne, wakati huku kwetu sisi yatakiwa uwe na mmoja mpaka mzikane, yaani unakuwa naye mpaka unamchukia huyo huyo tu. Halafu huyo mmoja mwenyewe huyo kama akikuzingua, marufuku kumwacha, yaani rekebisha mpaka arekebishike. Sasa kuna mambo mengine hayarekebishiki, yaani inabidi wewe uendelee kuwa naye tu, uendelee kuwa naye tu. Kwa hiyo ndio mnaishi, lakini kichina china, kila mmoja hamtaki mwenzake, maana mshafikishana mwisho. Lakini dini imepiga pini kwamba mmeshafunga pingu za maisha, kwa hiyo ni mpaka kuzikana. Lakini nyinyi bwana, katika Uislamu kama ikitokea kwamba mmeshindwana, hamna namna, vikao vimeshindwa, moyo umeshakataa na yeye tayari hakutaki, kwa wema kabisa bwana, talaka yako moja sijui ndo tatu, mnasema sijui ndo ngapi, anachukua pale, anakwenda zake kuanza mambo, na wewe unatafuta chuma kipya, mpira unaanza upya, haina shida. Sasa jambo hilo yaani mpaka sasa hivi mi naona goli hilo mmefunga kweli kweli, hamjajibiwa. Basi karibu katika Uislamu kuna mengi sana lakini katika makubwa na hilo kwamba Uislamu umemruhusu mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja, na si kwa maana ya matamanio ya kinafsi kama watu wengi wanavyofahamu kwamba Uislamu katika jumla ya maslaha na manufaa yaliyokuwa ndani ya Uislamu ni ndoa, kuoa zaidi ya mke mmoja, kwa maana ya kwamba hilo jambo linashibisha matamanio ya nafsi. Kwa mwanamume pale utakuwa wewe umeshibisha matamanio yako, yani mambo ya kitandani, watu wanawaza hivyo. Kumbe Uislamu umefungua mlango wa mwanamume wa Kiislamu kuoa zaidi ya mke mmoja kwa malengo na maslaha mapana ya dini, ya dunia na ya binafsi, kati ya yule mwanamume na wale wanawake anaowaoa. Kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana. Wewe angalia ile aya iliyoruhusu Muislamu kuoa zaidi ya mke mmoja, utaikuta iko katika faslu al-yatama. Faslu al-yatama, yani wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Yani Qur'ani yasema hivi, hapo ndo mlango unaanza kufunguliwa wa mwanamume wa Kiislamu kuoa zaidi ya mke mmoja. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, na mkichelea Kutokufanya uadilifu kwa watoto mayatima, mkiogopea kutokuwa waadilifu kwa mayatima. Tukiogopa kutokuwa waadilifu kwa mayatima tufanye nini? Mungu akanyamaza. Jawabu hapo la sharti hajaliweka, hajatuambia kama tukiona kwamba hatutawafanyia uadilifu watoto wa yatima tufanye nini? Mungu kanyamaza. Manake anataka kwanza tutafakari, kuna kitu kikubwa amekiacha hapo, akili zetu zisafiri ziking'amue na zifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Mwenyezi Mungu jambo akilitaka kwa haraka kabisa anakuwa halitaji, ananyamaza. Ndio utaratibu wake ndani ya Qur'an. Kama jambo ni nyeti na analitaka immediately na lifanywe kwa ukamilifu, analinyamazia kimya kabisa. Huko nyuma watu walikuwa wamepewa ruhusa ya kuoa wanawake, sawa. Na miongoni mwa wanawake ni watoto wale ambao wazazi wao wamefariki, watoto yatima. Watu walikuwa wanawakimbilia sana watoto yatima wale, wanakwenda kuwachukua, halafu wanaishi nao hovyo hovyo, hawa wapi haki zao, wanawanyanyasa. Wewe kwanza, mimi nimekusitiri tu, baba yako mwenyewe kafa. Wewe unawanyanyasa sana, wanafanya mambo mabaya, hata mahari sometimes hawapewi, wanafanya vitu vibaya sana, na ndio sababu ya kushuka hiyo Suratul Nisa hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akazungumza sasa, bia bwana, nyinyi mnakuwa sio waadilifu kwa mayatima. Yaani mkioa watoto wa kike ambao hawana wazazi mnakwenda kuwafanya vibaya sana. Na hiyo ni tabia ipo. Mtu anamuoa mwanamke mtoto wa kike kwa sababu hana baba, familia yake upande wa kiumeni labda wamekwisha, anaanza yule mwanamume kuvimba mbele yule mwanamke na kuanza kumnyanyasa. Wewe una pa kwenda, wewe ni hapa hapa tu, wewe unaweza kutoka hata hapa nje. Maneno ya jeuri, maneno ya fedhuli, maneno ambayo yanamkasirisha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hapendi sana wanawake kunyanyaswa katika majumba, ima kwa sababu ya umasikini wao, ama kwa sababu ya wazazi wao ni dhaifu, ama wazazi hawapo. Wewe unaanza kumtambia pale na kumnyanyasa na kumfanya mambo magumu kabisa. Hicho kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakipendi. Na hiyo story ndio hizi aya. Sasa Mungu asema basi kama hamtakuwa waadilifu kwa hao watoto mayatima, basi msiwaoe, sitaki nao, sitaki wanyanyaswe. Hilo neno kwamba hataki wanyanyaswe ndio kanyamaza kwenye Qur'ani alimo. Sema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkiogopea kutokuwa waadilifu kwa watoto wa kike ambao ni mayatima, mkiwaoa kwamba hamtakwenda nao vizuri, maana yake Mungu asema msiwaoe. Sasa hilo neno msiwaoe, waacheni tu, mwenyewe nitakaa nao, nitawalea, nitawaruzuku, kuliko wao wakinyanyaswa mimi nachukia. Ile neno lile fankihu ma taba lakum sio jawabu la sharti. Watu wanahau hapo ndo watajua. Sawa? Hii maneno haya hayo fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha sio jawabu la haya maneno yaliyotangulia. Jawabu la pale Mungu kanyamaza. Sawa? Lakini sasa kaunganisha haya maneno kwamba lakini si mwende mkawaoe wanawake wazuri wazuri ambao nafsi zenu zinawaridhia. Kama hao watoto yatima baadaye wanakuja na kuwa mnawachukia, wanawakera, mnawaona kinyaa. Kwa nini mwaoe hawa? Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, nendeni mkaoe hao wanawake wazuri mnawataka nyinyi, kawaweni wawili, watatu, wanne, nendeni mkaoe, ruksa. Lakini wale maslaha ya kwanza, angalia wanawazuoni wanatuambia maslaha ya kwanza ya mlango wa kuoa zaidi ya mke mmoja ni kwa ajili ya mtoto yatima, ni kwa ajili ya mtoto yatima. Ndio nasema katika ile maudhui, katika ile nukta kwamba sio kwamba swala la kuoa wake wengi ni kwa ajili ya kushibisha tu matamanio ya nafsi. Hapana, kuna malengo makubwa, kuna malengo ya kiakhira. Sawa. Anaulizwa yule Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, anaambiwa wewe kwa nini unataka kumuoa mke aliyekuwa mke wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu? Kwa nini utakuwa mke wa chuma wewe?
Umar al-Khattab, Umar al-Faruq. Sawa? Sayyidina Umar amefariki, Sayyidina Abdullah ibn Abbas yuko hai, anataka kumuoa mama wa khalifa, mke wa khalifa. Oh, masahaba wengine wanatetemeka, wanamfuata, wanaenda kumstua. Hivi huyu unataka kumuoa ni mke wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, alafu unataka kumuongeza kama jiko jingine la ziada. Wewe nini malengo yako? Nini haja yako sasa? Anajibu jibu fupi Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema, li'alama laila Umar, li'alama laila Umar, naenda kumuoa mke wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab ili niweze kujua ibada za usiku alizokuwa akizifanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, mpaka akawa na karama na nguvu ya imani ile aliyokuwa nayo. Zile karama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu zinatokana na nini? Anafanya ibada gani? Sayyidina Umar alikuwa ana nuru, ana nuru, hakuna jambo halimaliziki mbele yake, bali kuna jambo jingine laisha kwa kutajwa yeye tu, akitajwa tu kwa maana hapa atakuja Umar ibn al-Khattab, basi jambo laweza likaisha kabla hajatokea, kabla hajatokea. Nuru Sayyidina Abdullah ibn Abbas anaitafuta nuru ya imani ya Sayyidina Umar ambayo iliwahi hata kumnyanyua mtu aliozimia. Najua kwamba Sayyidina Umar aliwahi kuzungumza na mtu kazimia, na alivyozinduka akatekeleza kama alivyoelekeza yeye. Kuna mtu alikuwa anaitwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kadhia fulani, amepelekewa ujumbe, anaitwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waitwa tena, alikuwa ni mama yule, unaitwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakataa. Akapelekwa mjumbe wa pili, akakataa. Akapata taarifa yule mama kwamba bwana, sasa hivi ametumwa Umar ibn al-Khattab, Umar al-Faruq, aje akuite wewe. Sasa hatujui utaitwa au utakatwa kichwa ndo kipelekwe, anayejua ni Mungu sasa, kwa sababu wabembelezaji wamekwisha. Sasa ni oda inakuja, unaitwa kwa Mtume. Yule mama akazimia, anakuja Umar huu akazimia. Sayyidina Umar akaja katika ile nyumba, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Watu alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yule mama alikuwa anataka na Mtume ni nani hapa kati yenu? Ambaye ni huyo aliozimia. Ala, ni huyo kazimia. Wewe umezimia eh? Zimia, ukiamka Mtume anakuita. Sasa usije. Alafu akaondoka. Si umezimia wewe? Zimia mwaka mzima, zimia hapa. Lakini ukizimuka, kama Mungu akikupa uhai, waitwa na Mtume. Sasa mimi nakusubiri kule kwa Mtume kule, alafu wewe usije, umezimia hapa. Utakuja kuona kuzimia kukoje. Watu wengine wamekaa pembeni pembeni, haja zinawatoka. Toba ya Rabbi, huyu haya maneno kayasikia, alafu yeye akaona rudisha upanga kwenye ala, kaondoka, karudi zake kwa Mtume. Vipi umemwita? Mtume akambembeleza, bwana muite bwana, uje naye bwana, na kutuma ukamuite bwana, samahani, sio kaniletea kichwa hapa, mwili umeuacha huko. Arudi, yuko wapi sasa? Nishamuita, anakuja. Anakuja, umemua? Anambia anakuja, nishamuita. Wala hajamwambia tu kazimia tu nini, wala atamchelewesha, tumngoje hapa, anakuja. Zimu akazimuka, akanyanyuka mbio akaenda kwa Mtume. Wewe amekaa pale, salamu alaykum, anatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasikiliza maelekezo ya bwana mkubwa. Umar amekaa pembeni anamwangalia, hakuna maskhara. Abdullah bin Mas'ud asema, bwana, mimi nuru hii ya imani naitafuta. Huyu mwamba huyu ametoa wapi vitu hivi? Anafanya ibada gani? Sasa ili niweze kumjua huyu ni kumchukulia jiko huyu. Sikashakufa mwenyewe, hayupo. Ingekuwa yupo ingekuwa hatari, lakini hayupo, kashakufa, kazikwa. Sasa je, mbona mnanizuia mimi kumuoa yule mke wake? Basi akamkubalia. Angalia malengo wenzetu.
Nazungumzia mlango wa malengo ya taaddudu zawjat, yani kwa nini mtu anaoa mke zaidi ya mmoja? Sawa? Hizi ni fursa zilizokuwemo ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Sasa tukirudi katika aya yetu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie hawa watu kwamba i'malu ala makanatikum, tendeni matendo juu ya hali zenu. Kila mmoja hebu awe free. Huu ni uhuru wa kuamini, yaani Qur'ani inatoa uhuru wa kuamini. Kadhia ni tahadidia, wanatuambia ulama kwamba haya maneno ni karipio, ni karipio, yani kama vile wewe kumwambia mtoto wako kwamba wewe nenda kafanya tu unavyotaka, alafu tutakuja kuonana hapa. Nenda kafanya tu vyovyote unavyotaka, sawa, alafu tutakuja kuonana hapa. Kwa hiyo maneno hayo ni karipio, lakini kwanza kinachokuja, kinachochukuliwa faida ni uhuru ambao umo ndani ya hayo maneno, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatishwi na watu kuamini mauzauza mengine, hatishwi, hatishwi. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kutishika, na sisi hatuna haja ya kutishika. Si huyu anaamini mbuyu, huyu anaamini jua, yule anaabudu moto, yule ana mauzauza chungu nzima, kila mmoja. Tunachotakiwa sisi pale ni kuziuza sera za Uislamu, kuonyesha ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwazindusha wale wenzetu na kuwahurumia wao, kama ninavyorudia kusema haya maneno kila wakati. Unajua sisi tunajengana chuki, ukimkuta mtu namna hii unaweza ukashangaa yuko tayari kuchinja mtu, sawa, kwa nguvu ya imani, lakini unatakiwa umhurumie zaidi yule mtu, kumtoa katika ule upotevu aliokuwa nao ule ulete katika nini? Katika Uislamu. Ndio jambo muhimu sana analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema i'malu ala makanatikum, tendeni matendo juu ya hali zenu. Waambie hivyo, waambie tendeni matendo juu ya hali, yani juu ya hali zenu, juu ya imani zenu, juu ya misimamo yenu, juu ya vile ambavyo nyinyi mnaamini. Wala hakuna wa kuwalazimisha hapa, wala kwa halafu mwisho ndio unaozingatiwa, mwisho. Sisi tunaelewana? Sasa kama mwisho wa kutenda matendo nje ya Uislamu ni mbaya, maana yake ni kwamba hilo tendo lako lilopewa uhuru wa kulifanya watakiwa uliangalie vizuri, sawa? Uliangalie vizuri, kwa sababu litakukosti siku ya mwisho, kosti yake itakuwa ni kubwa sana. Na Mtume Muhammad asema, amana Mwenyezi Mungu, na wewe waambie, inni amilu, na mimi ni mwenye kutenda, ala halati, juu hali yangu mimi nakwenda juu Uislamu, tafunga, tasali, lakini fasaufa taalamuna, punde kidogo tu ndo mtamjua man ni nani ambaye, sawa, ni nani ambaye takunu lahu akibatu dari, utakuwa ni wa kwake yeye mwisho mwema wa nyumba, mwisho mwema wa nyumba, kwamba atakwenda kupata nyumba njema, nyumba nzuri, pepo. Na innahu la yuflihu dhalimun, sawa, hakika halwashani hawatafaulu, hawatanadi sada makafir. La yasadu dhalimun, hawatafaulu, sawa, makafiri. Dhalimuna hapa asema shekhe ni alkafirun, alkafirun. Basi uhuru huo bwana ulipotolewa, watu wakawa wanaendelea na ibada zao. Some aya hii, wajalu lillahi, na wakamfanyia Mwenyezi Mungu mimma dharaa, kutokana na alivyoviumba, min alharthi wal an'am, katika mashamba na wanyama, nasiban, fungu, kamfanyia Mwenyezi Mungu kutokana na alivyoviumba katika mashamba na wanyama fungu, kwamba Mungu ana sehemu ya mazao na ana sehemu ya nyama ama ya wanyama.
Yasrifunahu ila dhifani wal masakin, fungu hilo wanalitumia kwa ajili ya kuwapa wageni na maskini. Walishurakaihim nasiba, na wakawawekea waungu wao na wakubali wao pia wakawawekea fungu. Yasrifunahu ila sadanatiha, wanalitoa fungu hilo kuwapa watumishi wa hiyo miungu yao, makuhani, makasisi, sijui mapadire, mapadre gani nini nini. Faqalu, wakasema hadha lillah, fungu hili ni kwa ajili ya Allah. Bizamihim, kwa madai yao tu, madai wao tu, wala Mwenyezi Mungu hataki nyama ya mtu. Wa hadha lishurakaina, na fungu hili ni kwa ajili ya miungu yetu. Na wakaweka na mtindo kabisa kwamba fakanu, walikuwa idha sakata fi nasibillahi shay'un, kikianguka katika fungu la Mwenyezi Mungu kitu, iltaqatuhu, wanakiokota, au fi nasibiha shay'un, au kikianguka katika fungu la hayo masanamu kikianguka kitu, tarakuhu, wanakiwacha. Waqalu, wanasema inna Allaha ghaniyun an hadha, Mwenyezi Mungu ni tajiri bwana, hichi kilichoanguka hakihitajiki, kilete. Tutaelewana katika haya maneno, kama qala taala, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyokuwa anasema kwamba ma kana lishurakaihim fala yasilu ila Allah, cha washirika wao Mungu hapati, lakini cha Mungu cha wote. Wama kana lillahi fahuwa yasilu ila shurakaihim, na kilichokuwa cha Mwenyezi Mungu chawafikia waungu wao na washirika wao. Mungu asema saa ma yahkumun, sawa. Hukumu mbaya waliokuwa wakihukumu ni hukumu yao hiyo. Hukumu mbaya waliokuwa wakihukumu ni hukumu yao hiyo, ni hukumu mbaya sana. Watukufu ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa uhuru kwamba watu wa mwabudu Mwenyezi Mungu, walitokea watu ambao ni wahovyo, wakawa wanamchanganyia Mwenyezi Mungu katika ibada, wanamwabudu Allah na wanaabudu na vitu vingine, na hiyo ni shirki, hadha haram. Sawa, ukija kwa Allah, ukiingia katika Uislamu, uingie katika Uislamu. Ya ayuha alladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, Uislamu wote. Sawa, usiingie kwenye Uislamu baadhi ya mambo, kwamba wewe ni Muislamu Ramadhani lakini swala tano wewe ni Muislamu sijui kitu gani, lakini kitu fulani hapana. Wewe ni Muislamu kuoa tu, lakini ulevi huwezi kuacha. Mungu asema tuingie katika Uislamu wote wote, sheria zake, maamrisho yake, makatazo yake, uishi wewe ndani ya ule Uislamu. Sasa hawa walikuwa na Uislamu wao wa kichina china. Sasa maana Mwenyezi Mungu aabudiwe kwa nafasi yake, na mambo yetu sisi hapa pia nayo tuyafanye kwa nafasi zetu. Tunaweza tukamwabudu Mwenyezi Mungu sasa tutoe zaka. Basi katika haya mavuno tutaweka fungu la Mungu na kuna fungu la watu wetu na mambo yetu, mipango yao mibaya mibaya ile waliokuwa nayo. Wakawa wametenga sehemu kwamba sehemu hii ni kwa ajili ya Mungu, ndio sehemu hiyo wanaitoa, wanawapa watu wanaohitaji, wageni, mayatima, maskini, kwamba hii ndio sehemu ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo hiyo sehemu ya Mungu pia wanakuja kuimega saa nyingine, kama ikitokea labda kumetokea tatizo, wanakuja kuimega ile ile sehemu ya Mungu, wanaenda kuitumia katika mambo yao. Halafu sehemu nyingine, sasa sehemu hii bwana ni kwa ajili ya washirika wetu, hii miungu yetu na ibada zetu na mambo yetu tunayo. Hayo mambo sio kwamba yameisha, hayo mambo yapo mpaka hivi leo tunavyozungumza. Watu wana mambo yao, wanakwambia bwana, sisi bwana lazima tukatambike. Kwa hiyo bwana, maliona ili shamba hii sehemu hii huku yote yaivunwe, hii ikivunwa mavuno yake yanapelekwa kwenye tambiko kwa ajili ya kutambika. Ndio maana ili shamba lipo, unaona mpaka leo alipatwa na matatizo hili, patwa na matatizo alafu lakini muda wa kutoa zaka ukifika, Mnachukua kidogo pale, mnahesabu zaka, mnatoa. Sasa zaka cha Mungu hicho, na ile tambiko cha tambiko tutajua wewe anayetambikiwa nani, anayepelekewa nani. Sasa usipofanya tambiko hili matatizo yanakuwa makubwa sana, mvua itakuwa yazinyeshi, vitu gani, sio nini na nini. Mpaka leo hatujamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala kazi yake ya kuturuzuku, ya kutupa mvua, ya kutulea na kutuchunga. Mpaka leo tunaelekeza mambo haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataa. Saa ma yahkumun, hukumu mbaya walikuwa wanaitoa ni hukumu yao hiyo. Kama kuna hukumu mbaya ni hiyo. Mwenyezi Mungu kumwachia washirika kweli? Turudini katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia hasinu amwalakum bisadaqa, zilindeni na zihifadhini mali zenu kwa kuzitolea tu zaka. Shatoa zaka tayari shalinda mali yako, shalinda kampuni yako na shirika lako. Toa zaka vizuri tu kwa usahihi, bila ya kuficha baadhi ya mali. Taja mahesabu kamili, tolewe zaka yake. Shatoa zaka yake, ushahifadhi mali yako wewe, na itakuwa mali hiyo itaendelea. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, anaifuta baraka Mwenyezi Mungu mali ya riba, mali inayokuzwa kwa mikopo ya riba, Mungu anaifuta baraka, haitawasaidia watu. Wa yurbi sadaqat, na anailea na kuilinda na kuizidisha Mwenyezi Mungu mali inayotolewa zaka, inayotolewa sadaka. Hiyo ni Qur'an, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Kwa hiyo hakuna haja ya watu kuwa na wasiwasi katika eneo hilo. Hayo ni maelezo katika haya maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu ambayo tumeyapitia hapa. Nimalizie na kuelezea kuhusiana na zakatul fitri, sababu tunatarajia kulifunga darasa letu siku ya Jumamosi, na mara nyingi siku ya kufunga inakuwa ni fupi. Niongeze hapa kutiamkia katika darasa hili ambalo kwa mwaka huu tutaishia hapa lakini tutakuja kufunga darasa letu siku ya Jumamosi insha Allah taala kwa biidhnillah. Tuko Islam, kuna kitu kinaitwa zakatul fitri, na zakatul fitri inatoka katika ule ule mlango wa zaka, ile kitabu zaka ama babu zaka, mlango wa zaka. Ikagawanywa ile zaka katika mafungu mawili, zakatul mali na zakatul fitri. Zaka ya mali yako na zaka ya mwili wako. Zakatul fitri ni huo mwili, alfitr ni huo albadan, yani ni huo mwili wako wewe ambao unautumia kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwili wako huo unahitaji ulinzi, unahitaji usafi, sawa, unahitaji ukarabati, kama vile unavyofanya wewe ukarabati wa gari lako ama unavyofanya ulinzi wa mali zako, huu mwili nao unahitaji pia vile vile ulinzi. Kwa hiyo ikawekwa hiyo zakatul fitri, sawa, zaka ya mwili. Kimsingi zakatul fitri ilifaradhishwa mwaka wa pili hijiria pamoja na mwezi wa Ramadhani, wakati Mtume yuko Madina kwa mwaka wa pili ndio ikafaradhishwa zakatul fitri. Na zakatul fitri ni katika vitu special ambavyo tumepewa sisi ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hawakupata wenzetu wenye mati nyingine, walipata namna nyingine huko za utoaji wa sadaka, sawa, lakini zakatul fitri tumepewa sisi ummati Muhammad. Yani ni ibada yenye malipo na fadhila kubwa, yenye kazi na malengo makubwa, lakini inayotekelezeka kwa wepesi sana. Kwa hiyo tukapewa sisi ummati Muhammad hii ibada ya zakatul fitri. Wajibu ama hukumu ya zakatul fitri ni wajibu. Zakatul fitri kuitoa ni wajibu, sio sunna, sio khiari, sio utashi na mapenzi ya mtu kwamba mwaka huu bwana nimepanga nitoe zakatul fitri. Hapana, hii ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu, nguzo ya zaka, na hukumu yake ni wajibu kuitekeleza, kama hadithi inavyosema, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqata alfitri Amefaradhisha Mtume Mwenyezi Mungu zakatul fitri. Kwa hiyo ni faradhi, maanake ni wajibu utekelezwaji wake. Ni nani anayewajibikiwa na wajibu huu? Nani anayewajibikiwa na kutoa zakatul fitri? Mtume mwenyewe kaeleza, sema hii Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu ya kila Muislamu, mwanamume na mwanamke, muungwana na mtumwa, mdogo na mkubwa. Kwa hiyo atakiwa atoe zakatul fitri kila Muislamu. Kwanza sifa ya kwanza kubwa ni Muislamu. Shakuwa Muislamu umeanza kupata sifa. Halafu sasa uwe mwanamume uwe mwanamke, uwe mtu mzima uwe mtoto mdogo, sawa, uwe muungwana uwe mtumwa, watu wote wanatakiwa kutoa zakatul fitri. Lakini kuna sharti la kutoa zakatul fitri. Sharti la kutoa zakatul fitri ni wewe kupata ziada ya chakula cha siku ile mwezi umetangazwa usiku wake, na kesho asubuhi watu wanaswali Idi, mchana wake watu watakula nini? Ukipata uwezo tu, ukipata uwezo wa chakula cha kujikimu katika ule usiku ambao mwezi umetangazwa, kwa bwana, usiku ule mimi nitakula kitu fulani, na mchana ukiamka asubuhi kwamba Idi ukishamaliza kuswali utakula nini? Ukiwa unacho halafu kikazidi, kile kilichozidi kinakupa wewe wajibu wa kutoa zakatul fitri, kwamba wewe tayari una sifa ya kutoa zakatul fitri. Yaani wewe watambua kabisa kwamba siku ya Idi ule usiku wake watoto wangu watafuturu kitu fulani, watakula chakula tayari kiko tayari, na asubuhi wakiamka watakunywa chai na kula chakula fulani. Halafu wewe una akiba, una ziada, kile kiasi chao cha matumizi pamoja na wewe umeshakitenga na kuna ziada pale, basi ile ziada tayari wewe umekufanya kuwa na sifa ya kutoa zakatul fitri. Naam, ziko sharti nyingine zinazounganishwa na sharti hilo la uwezo, kwamba usiwe una madeni. Sawa sawa, usiwe una madeni wadaiwa, iwe usiwe labda kuna haja katika haja zako za kifamilia hazijakamilika, labda mavazi ya watoto wako. Sawa sawa. Al-Ghamrawi amesema, mwanachuoni mkubwa wa mwanasheria, ametaja vitu vyote kizidi haja yake. Haja yake kama nini? Asema kama vile mshahara wa mtumwa wake. Kama una wafanyakazi wako wote wao wamepata mishahara yao, usiwanyime wafanyakazi wako mishahara yao, sawa anatoa zakatul fitri. Walipe wao. Kama kitabaki kitu na utakuwa una uwezo na utatoa. Sawa. Anasema haja yake, asema maskanin, makazi, labda kuna kodi ya nyumba, kwamba uilipe ile kodi ya nyumba. Kama umeshailipa sawa, ya khair. Sio kodi ya nyumba ya mwakani huko, kama ushalipa mwaka huu ndo tayari uko free. Na watu wengine sasa mimi lakini nakaa kwenye nyumba ya kupanga, kwa hiyo mimi najua kodi tu maisha. Kwa hiyo hapa mwakani mwenye nyumba atakuja ananidai. Basi ushalipia hii tayari. Kama ushalipa huko tayari, si unakaa hapo ushalipa. Kwani kuna mwenye nyumba anayekubali mtu akae kabla hajamlipa? Mwenye nyumba wote anakuambia leta hela kwanza, hapo unaingia. Ikiisha hela yako anakuja kwambia nipe nyingine, kama unayo uendelee, kama huna tuagane kabisa mapema mapema. Kwa hiyo ushalipa, kama ushalipa ndio udaiwi. Usijirasmishe kwa bwana mimi nadaiwa rasmi, mimi nadaiwa, mdaiwa wa kudumu. Mimi ni mdaiwa wa kudumu. Kwa nini? Mimi sitaka kwa nyumba kupanga. Nakaa kwa nyumba kupanga wala lazima nilipe deni, kodi, na mwenyewe anadai kila mwaka. Kwa hiyo mimi ni mdaiwa wa kudumu. Wewe utapitwa na mambo mengi sana. Ushalipa ile temu unayoishi ushailipa, kwa hiyo wewe udaiwi. Udaiwi ile unayokaa huko, unakaa haki yako, unatumia haki yako. Kwa hiyo nasema hilo ni sharti limeongezwa hapo ili uweze kupata sifa ya kuweza kutoa hiyo zakatul fitr. Lakini vilivyozidi ambavyo tunavyo ni vingi vinavyotupa sisi sifa ya kutoa zakatul fitri. Ni nani hapa ambaye hizo nguo alizozivaa ndio hizo hizo hana nguo tena nyumbani? Kati yetu sisi hapa msikitini, kwamba hizo nguo ulizozivaa wewe ndio hizo hizo, hauna hata nguo ya kubadilisha kesho. Hayupo, si ndio bwana?
Kwa kuwa hapo ushavaa nguo iliyokuwa nyumbani ishazidi. Nguo iliyokuwa nyumbani ishafanya nini? Ishazidi. Sasa nguo ni kitu kikubwa, tunaweza kusema tukiache nguo. Ni nani kati yetu anapewa moja tu ya viatu? Yaani hivyo viatu alivyovaa ndio hivyo hivyo, nyumbani hakuna pea ya pili. Hakuna. Basi ile pea ya pili ile ishazidi. Wewe wajibikiwa na kutoa zakatul fitr. Tuache nguo na viatu, hivi ni vitu ambavyo vya msingi sana. Nani hapa na simu moja tu, hana nyingine? Wachache watapatikana hapa, lakini wachache, lakini wengi ana simu hapa kwa ajili ya mambo ya kazi, ana simu kwa ajili ya mambo fulani, ana simu. Kuta mtu mwingine mashallah ana simu mpaka 4. Ana simu ameshika na mpaka mwingine mpaka na kipochi, siku kuna vipochi. Kuta mtu ana kipochi na kibeba namna hii. Anatembea. Nini sasa humu mna simu na nini na nini? Acha simu pia ni kitu muhimu. Kuna vitu vya ovyo bwana. Kuna vitu vya ovyo. Nani hapa nyumbani kwake hana television? Inaweza unaitumia vizuri, unapata elimu, unasikiza busati la mtoro, sio kama hivi basi Songea. Lakini na mambo mengine yaliyomo pia nayo yamo. Yaliyomo yamo. TV imekaa nyumbani. Kwani bila TV utakufa? Yaani nyumbani kwako kutakuwa kuna television, utapoteza nini katika maisha yako? Ni katika vitu vya tunataja al-ashya'ul fadila, vitu vilivyozidi. Sawa, al-fudla min al-ashya, vilivyozidi katika vitu. Sawa? Kwa hiyo tunaweza tukaenda mpaka tukakuta huko nyumbani kwako una CD za michezo mbalimbali, una CD za Kihindi mbali, umenunua 5,000 5,000 3,000, ni hela zile, ni pesa. Na mwingine karundika mpaka ana kabati maalum la kuweka CD za michezo mbalimbali, limejaa na mpaka juu. Kwa bahati mbaya tu hana msahafu, hajapata hela ya kununua msahafu, hakuna msahafu pale nyumbani kwake, msahafu hapana, lakini CD ziko pale, lakini katuni na picha na vibwengo na viramani na vitu gani vingi tu vimenunuliwa, vimepangwa mle ndani ya nyumba, si ndio? Sio picha nini, katuni ya nini, kitu gani vimenunuliwa, hiki 10,000, hiki 15,000, hiki 30,000, hiki elfu ngapi, akwambia bwana tunapamba. Hivyo ni vitu vimezidi, hivyo ni vitu vimezidi unavyo. Vilivyozidi ni vile ambavyo yani wewe umekushamaliza haja zako za kibinadamu, halafu yenyewe vimekaa pale. Haja zote za binadamu zimeisha, vile vimekaa, hivyo vimezidi, hivyo vimezidi. Na lugha yoyote utakayoitafutia vilivyozidi, utapata lugha. Lugha ziko nyingi sana. Walikuwa naeleza wenye uwezo wa kutoa zakatul fitri wako wengi sana. Naam. Kiwango cha zakatul fitri kinachotolewa ni arbaatu amdadi bimudi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni pishi. Pishi ni wastani wa kilo 2.5 hivi, ukitoa kilo 2.5, mashallah. Kinachotolewa ni ghalibu kuti albalad, ni ghalib, ni chakula kinacholiwa katika mji kwa hiari. Yani hakuna ukame, hakuna vita, watu wana hiari, mtu ana pesa mfukoni, anaweza akaenda sokoni akanunua kitu gani akala. Lakini wanachuoni wanatuambia Mtume mwenyewe ametaja buri, ametaja shairi, ametaja tamri, ametaja zabibu, sawa, ametaja vitu hivyo. Wanachuoni wakatufananishia hivi vitu, wakatufananishia ndo nafaka hizi, yani mchele, mahindi, maharage, ngano na kadhalika. Sawa, waweza ukatoa zakatu hapo katika mji wenu nyewe. Chakula kinacholiwa kwa hiari na kupendwa sana kizuri ni kipi? Watoa hicho. Sawa, utatoa wewe zakatul fitri kilo 2.5, na ni jukumu lako kumtolea mke wako. Hii ndio lugha ya sheria, umtolee na mke wako kama umeoa, na utamtolea na mtoto wako mdogo na mwingine na mwingine na mwingine, mpaka watoto wako wote wale ambao hawajaweza bado kujitegemea. Sawa, bado wanakutegemea wewe. Na pia utamtolea kila ambaye anakula nguvu zako wewe, yani anaishi kwa nguvu zako wewe, wewe ndio unayemlisha chakula, huyo naye utamtolea, kama ni mfanyakazi, kama ni rafiki, kama ni mtoto wa ndugu, kama ni nani yuko pale nyumbani kwako, wewe wamlea nani, utamtolea nini? Zakatul fitri. Muda wa kutoa zakatul fitri, muda kabisa ambao kwamba uliokuwa bora kisuna Ni baada ya mwezi kuandama na kabla ya swala ya Eid al-Fitr kuswaliwa. Mwezi kuandama ule wa mfungo mosi, mwezi wa Eid al-Fitr kesho kutwa ile tafikiri kwa Jumapili watu wanatazama mwezi kwa hesabu zetu, si ndio? Jumapili ndio mwezi 29. Kwa hiyo watu wakitazama mwezi kama Jumapili mwezi ukiandama, kuanzia hapo ndio muda wa bora kabisa wa kutoa zakatul fitr ushafika. Sawa? Uanze kutoa hapo zakatul fitr. Na kabla ya swala ya Eid haijaswaliwa, huu ndio muda uliokuwa bora. Lakini waweza kutoa zakatul fitri tangu mwanzo wa Ramadhani hadi hivi sasa, hadi leo, hadi kesho ukitaka kutoa zaka. Ngoja mimi nitoe kabisa zakatul fitri, sio nikaja nikajichanganya bure huko. Sawa? Waweza kuitoa. Bali Imamu Abu Hanifa anasema waweza kutoa zakatul fitri wakati wote katika mwaka. Ukiona tu umepata uwezo tayari na nini na nini, toa zakatul fitri yako. Na maimamu wengine wana akwali mbalimbali, lakini fadhila na ubora na nini ndio hapo hapo mahali nilipoeleza mwezi kuandama na kabla Idi kufanya nini, kuswaliwa. Je, swala ya Idi imeshaswaliwa na wewe ulikuwa na zakatul fitri yako mkononi, lakini umekuja pale uwanjani watu washamaliza kuswali, zakatul fitri yako watoa? Ndio, bado unawajibikiwa na kuitoa hiyo zakatul fitri. Mbona kuna hadithi ya Mtume inasema faman addaha qabla salah, yoyote mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya sala fahiya zakatun maqbula, hiyo ni zakatul fitri yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da sala, atakayeitoa baada ya sala fahiya sadaqatun min as-sadaqat, basi hiyo ni sadaka katika sadaka. Mbona inaonekana sio zakatul fitri imegeuka kwa sadaka? Hapana, maneno hayo hayana maana ya kwamba wewe usitoe tena. Huoni Mtume kazungumza sema faman adaha, mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya sala, hiyo ni zaka imekubaliwa. Waman addaha, na mwenye kuitoa baada ya sala. Mtume anazungumza kutoa katika maeneo yote mawili, yani kutoa kupo tu, lazima utoe. Bimaana kwamba wewe utakachokuwa umekikosa pale ni zile fadhila za kuitoa ile zakatul fitri yako ndani ya huu muda bora. Muda bora ni mwezi kuandama na kabla sala kuswaliwa. Hapo ndio umetoa katika mahali bora sana. Kwa hiyo wewe midamu umepitiliza, umekosa ule muda bora, wawajibikiwa kutekeleza ile nguzo kwanza, isipokuwa tu utakuwa imekosa ule, yaani kama mtu alikosa adhuhuri. Hao wenzetu wanaswali adhuhuri hapa sasa hivi, bali hao bado wamo ndani ya adhuhuri, hawa bado wamo ndani ya muda wa nini, wa adhuhuri. Akija mtu saa 9:30 anakuja kuswali hiyo adhuhuri, kwanza atazuiwa kuswali kwa sababu eti muda umeisha. Nini swala gani ya dhuhuri? Habari za dhuhuri zimeisha. Subiri adhana, ala si dhuhuri bado haizuiwi, anatakiwa kwanza aiswali ya dhuhuri vile vile, isipokuwa dhuhuri yake yeye sio sawa na sisi tunaswali ndani ya muda wa dhuhuri. Sisi tuna fadhila tumezipata. Ahabbu al-a'mali ila Allah as-salatu ala waqtiha, sala ndani ya muda wake. Ni kama hivi muda wa dhuhuri ukaswali ya dhuhuri ndani ya muda wake, wewe fadhila zako na fursa uliokuwa nayo ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wasizuiliwe. Kwa hiyo watakiwa mtu atoe zakatul fitri yule mwenye uwezo wa kutoa, kama yeye ni dereva wa lori, rusha ndege, yuko kwenye meli, au mtu ndo anasafiri yuko kwenye basi Jumapili ile, anatoka Arusha huko, mwezi umeandama, yuko ndani ya basi, anaingia hapa saa 4 asubuhi, watu washaswali. Da bwana, mimi nilikuwa Arusha bado naingia hivi saa 4 asubuhi, na hapa zakatul fitri yangu, hiyo ishapitwa na wakati. Hapana, haambiwi hivi, haijapitwa na wakati, atakiwa atafutwe mwenye kustahiki apewe. Wanaostahiki kupewa zakatul fitri ni wakina nani? Ni wale watu wanane wanaopewa zakatul mali, ndio hawa. Innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin wal amilina alayhi wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina fi sabilillahi wa ibn sabil. Watu wa aina nane, sawa? Wanaostahiki, maana ukiwa maskini, fakiri, mwenye madeni, mtu anaozoeshwa sasa katika Uislamu kasilimu hivi karibuni, ndio almuallafatu qulubuhum, sawa? Kama yuko unampa, sio unampa mtu yoyote tu zakatul fitri, unampa, mpe mtu anayestahiki, sawa? Mpe mtu anayestahiki. Na ndio maana utaratibu mzuri kuleta kwa maimamu. Maimamu wanafuatwa na watu wengine wanakuja kujieleza wenyewe, mimi sina uwezo. Wengine wanajuliwa, imamu katika mtaa wake anawafahamu ni wa nyumba zipi wanastahiki kupewa. Na yawezekana zakatul fitri ikahamishwa ikatoka katika eneo la watu wenye uwezo ikapelekwa kwenye eneo la watu wasiokuwa na uwezo.
Yaani kama hapo sio ndo Masaki, sio ndo wapi, watu wote geti kali, kila mmoja ana uhakika wa miaka 5 kula ndani huko. Kwa hiyo zakatul fitri zimekusanywa pale, tunaweza tukazikusanya Masaki nzima, sawa, tukazipeleka katika eneo ambalo tutawapata watu wanaohitaji, wakaenda wakapewa, hata kwa kusafirishwa, hata kwa kusafirishwa. Kwa hiyo zakatul fitri isafirishwe pelekwe Palestina. Watu hawana hata pa kulala, hawana hata chakula, maji ya kunywa, hawana chochote, wanahangaika sana, vita na nini, majumba yameharibika, hawana la haula lahum wala quwwa. Peleke hata kwa kusafirishwa yafaa, yajuzu. Lakini baada ya maskini wa eneo hilo kwamba hawapo, mmemalizana nao, sawa, hiyo kusafirisha baada ya wahitaji wa hilo eneo. So uko ndani tu umekaa unakusanya mazaka, mapesa, manini, halafu unatoka nje unaingia ndani ya gari huyo unasafiri nayo pale nje pale getini kuna watu wamekaa wanataka kukusalimia tu, pia hutaki kuwapa salamu. Wamekuja pale omba omba wa eneo lile, sio omba omba wengine wametoka huko wamekuja, hao waliotoka huko mbali wewe huwafahamu, lakini eneo hapo kuna katika nyinyi kuna mkazi wa eneo hili, lazima uwaulize. Katika nyinyi hapo jamani, waheshimiwa mliokuwepo hapo, kuna mtu anaishi maeneo haya hapa hapa? Ah, bwana mimi natoka Male, mimi natoka Maule, mimi natoka, nyinyi mnatoka mbali. Kwa mnakotoka mimi sikujui. Mimi nataka kwanza mtu hapa, kama yuko mtu hapa kwanza ndo aanze kupokea. Bwana huyu bwana anakaa nyumba ile pale, ni mlinzi pale na hivi. Bwana wewe njoo, wewe ndio chukua. Halafu mpaka baadaye ndo unakuja unawasaidia wale wa mbali. Kwa Islam, malengo ya zakatul fitri ni kwa ajili ya kuondoshea udhalili wa kuomba maskini katika siku ya Idi. Mtume anasema ughnuhum an dhulli suali fi hadha al-yawm, watoshelezeni mafukara waepukane na udhalili wa kuomba katika siku ya Idi. Hiyo sikukuu ili ienee, basi furaha iingie kwa wote. Hayo ndio malengo makubwa. Lakini malengo mengine makubwa ni tuhuratan lisaim, ni kwa ajili ya kumsafisha mfungaji. Zakatul fitri ni kama vile sijda tusawi katika swala. Ukiwa umeswali umesahau nini, wasujudu sijda tusawi, inaunga pale ile sijda tusawi katika swala yako, si ndio? Sasa zakatul fitri ndio itakayotuungia makosa yaliyokuwepo ndani ya Ramadhani zetu. Twafunga lakini tuna mambo, mara umetizama haramu, mara umesikia haramu, mara umefanya jambo kidogo umeteleza, mara hivi mara vile. Kwa yale mambo madogo madogo zakatul fitri pia inasaidia sana. Naam. Na maneno mengine mengi yamezungumzwa kuhusiana na zakatul fitri, lakini haya ni ya msingi, nikiwahimiza Waislamu wote pamoja na sisi wanadarasa hapa, kila mmoja wetu hakikisha anajiandaa kwa ajili ya kutekeleza ibada hii takatifu yenye malipo na fadhila kubwa, ambayo ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu, nguzo ya zaka. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wetu kupitia Masjid Songea TV, mpaka hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha tafsiri ya Qur'an tukufu, na pia vile vile Sheikh kwa upande mwingine ameingia katika kipengele kingine cha kuhusiana na zakatul fitri. Kwa hiyo basi moja kwa moja muda huu ni muda wa maswali kwa kila yule ambaye yuko nje ya hapa au yuko hapa, basi huu ni muda muhimu, na hasa pia vile vile kupitia katika ibada hii ya zakatul fitri, kwa sababu sasa hivi ndio muda wake na mambo haya huwa yanatubabaisha sana. Lakini Sheikh, kabla bado sijawapisha wahudhuriaji hapa, na maswali mawili. Swali la kwanza, muulizaji anasema kwamba je, mfanyakazi wangu ambaye ni Mkristo ninaweza kumtolea zakatul fitri? Je, mfanyakazi wangu ambaye ni Mkristo ninaweza kumtolea zakatul fitri? Lakini pia swali la pili kutoka kwa Bi Aisha huyu Manyara anasema kwamba mama yangu ana hali ngumu sana, je, ninaweza nikampatia yeye zakatul fitri yangu? Mama yangu hali yake ni ngumu sana, kwa hiyo je, ninaweza nikampatia yeye zakatul fitri yangu? Kwa inshallah, kwanza Sheikh ajibu haya, alafu kisha baada ya hapo tutaangalia na sisi ambao tuko hapa.
Naam, maswali yote mazuri. Swali la kwanza ni kwamba je, anaweza kumtolea zakatul fitri mfanyakazi wake ambaye si Muislamu? Jawabu ni kwamba hapana. Jawabu ni kwamba hapana. Zakatul fitri ni wajibun Ala kulli muslim au ala almuslimin, ni juu ya Waislamu, sawa, kutoa na kupokea, kutoa na kupokea. Inatakiwa kutoa kwanza awe ni Muislamu ili iweze kumfaa ile fadhila ya ile ibada. Kwa hiyo kama atakuwa si Muislamu, yeye hatolewi zakatul fitri. Lakini kama una wafanyakazi wako wengine ambao ni Waislamu, unaweza ukawatolea zakatul fitri wafanyakazi wako. Ama kuhusiana na swala la kumpa mzazi wake ambaye ni fakiri, kumpa zakatul fitri, hapa ni mahali nataka tusikilizane vizuri sana. Hauruhusiwi kumpa zakatul mal wala zakatul fitri mtu ambaye wewe una wajibu wa kumlisha na kumlea. Hauruhusiwi. Hauruhusiwi kumpa zakatul mal wala zakatul fitri mtu ambaye kwamba wewe una wajibu wa kumlisha. Miongoni mwa watu ambao ni wajibu kuwalisha ni wazazi. Kama sisi hatujui hicho kitu, tunatakiwa tukifahamu. Wazazi, mzazi wako, babako ama mamako, sawa, natakiwa umlishe, umlee, umwangalie, na wala usimweke katika mengineyo. Watu wengi sana wazazi wao wanaweka katika mengineyo, yaani kashakula kashashiba huko, mwezi mwisho wa mwezi unaanza vipi kwa mjambo bwana, kwa jambo, tumshukuru Mungu, alhamdulillah, tuendelea. Basi kuna 5,000 hiyo nimekutumia kwenye simu. Mama yako, baba yako ambao kwamba ni mafukara, hawana maskini uwezo, hawana kazi, wamekaa huko kijijini au wamekaa wapi, wana mambo yao, wana maisha, wana huyu humtazami wala kabisa. Mchana pale mpaka ugali unakushuka, jasho linakutoka, babako na mamako hujui kala nini. Makosa makubwa sana, ndio maana watu hawana baraka. Allah tunusuru, unaona biashara zetu na mambo yanakuwa magumu sababu wazazi wamenyongea. Yani tusema wazazi wengine hawasemi, wengine wanakuwa wana tabu. Mara kila asubuhi anakupigia simu, mara jioni, bwana ana tabu huyu, kila saa ananipigia mimi simu. Hana tabu, wewe mwenyewe ndio umeshindwa kujipanga. Lakini ungeliweka kwamba mimi sinywi chai mpaka ninywe na mama na baba, sili ugali mpaka nile na mama na baba, silali mimi mpaka nijue mama na baba wamelalaje. Nani hicho kitu ungelikizoea na maisha yako ingekuwa mazuri, na wala usingeona kero wala hakuna shida ya aina yote. Kwa hiyo wazazi hawapewi zakatul fitri. Wazazi unatakiwa wewe uwatolee zakatul fitri, kwamba hii ni zakatul fitri yangu, na hii ni zakatul fitri ya mke wangu, na hii ni ya wanangu, na hii ni ya wazazi wangu waliokuwa hai. Wengine sasa wazazi, kuna wazazi wangu wamekufa, je, naweza kuwatolea zakatul? Ah, washakufa basi, au tawafanyia dua, sawa, tawaombea dua, tawarahamu, sawa, tutamwomba Mwenyezi Mungu awape msamaha wake walokuwa hai, unawatolea kama wao wenyewe hawajiwezi. Kama babako mamako wenyewe wako kazini, wana nguvu, ana duka lake, ana shamba lake, ana machumo yake, anaendelea na kazi zake. Ima biashara wewe umempa wewe, fungua duka hili mama bwana, utakaa hapo, utakuwa mwenyewe unazungusha zungusha kijijini hapa, pate hela na nini, maana saa nyingine mimi nakuwa sipatikani. Sasa na biashara kwa biashara yake atawajibikiwa kutoa hiyo zakatul fitr. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri, eh? Wallahu a'lam. Naam.
Muulizaji aje huko.
Marhaba bik.
Muulizaji mwingine aje.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Nilikuwa sina swali, ila baada ya swali hili na majibu, nami nimepata swali kwa mujibu wa wale uliowataja wanane wale ambao wanastahili kupewa zaka. Ile aya mwisho kule kusema minal muslimina, kwa maana Waislamu tu. Sasa kwa mfano ukasema pia wakimalizwa wale katika eneo husika, mnaweza mkaihamisha zaka ukipeleka kwa wengine. Sasa tushamaliza wale Waislamu pale katika mafukara. Sasa kuna mafukara katika hao wasiokuwa Waislamu, tunawajua kweli hawa ni mafukara. Sasa kwa kuwa haikutaji hao Waislamu tu, na wale tunawajua wanahitaji, tunaweza kuwapa.
Haya, kwanza aya imetaja, hii aya imetaja, Sheikh uelewe hivyo. Hii aya ndio iliyotaja kwamba wanaopewa Wawe na sifa hizo za umaskini, ufukara, lakini wawe Waislamu. Imetaja wapi? Pale aliposema wal muallafati qulubuhum. Mungu kataja katika kundi la wanaostahili kupewa wal muallafati qulubuhum, na wale ambao zinataka kuzoezwa nyoyo zao katika Uislamu. Wana wachuoni wakazifuata hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ambao nyoyo zao ndio zinazoeshwa katika Uislamu, hawa ni wakina nani? Ndio ikakutikana ni wale Waislamu wapya, ni wale Waislamu wapya. Mtu ndio kaingia sasa katika Uislamu, apewe yule ili azoeshwe Uislamu, aone utamu wa Uislamu na uzuri na huruma ya Uislamu. Basi kama yule aliyesilimu mpya ndo apewe, maana yake ambaye kwamba hajasilimu asifanye nini? Asipewe, asipewe. Naam, wako baadhi ya ulama wakasema bwana, almuallafati qulubuhum hapa bwana, hata yule asiyekuwa Muislamu anayelegalega, asiyekuwa Muislamu ambaye analegalega hivi, thumma amanu thumma kafaru. Tumemwona mtu Kristo sio Muislamu, lakini mguu ndani mguu nje, leo akivutwa shati tu kidogo anaingia kwa Uislamu, hata kuvutwa tu kidogo. Je, huyo hawezi kupewa? Wako baadhi ya maulama huko wakatoa fatwa kwamba bwana huyo anapewa, bali na wao wakaongeza huko katika grupu lao, wasema hata yule mkubwa wao yule katika hicho kijiji, kama kuna mkubwa wa wasiokuwa Waislamu, pewe zaka, zaka ya mali na zaka ya nini, arambishwe yule. Akinogewa yule anaweza tukampata. Mbona mwanipa? Ai bwana, ni zaka bwana. Wewe sio mkubwa wetu kiongozi wa dini hapa, mkubwa bwana nini? Fungu bwana milioni 5 sasa. Sasa atawaza, si aslimu, mzigo ni huu, nikislimu itakuwaje? Kwa hiyo tunaweza tukampata kwa takrima, lakini hayo si madhehebu yetu, hayo si madhehebu ya maimamu wanne. Sawa eh? Maimamu wetu wanasema awe Muislamu bwana, tunaelewana? Awe Muislamu, mpewaji na mtoaji na mpokeaji, wawe Waislamu. Na kama mwingine ni huyo tu Muislamu mpya kasilimu sasa hivi, hata kama ni basi apewe bila kujali ana kipato au hana, yeye apewe. Lakini hawa waliosema haya maneno hayo yapo na nini, lakini sisi hayo hatuyafuati. Wallahu a'lam. Naam, karibu karibu, njoo muulize.
Njoo mgeni kwanza.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Sogea tu kidogo.
Mimi nazungumzia kwenye upande wa zakatul fitri kwamba mtu una familia Na katika familia hiyo unaishi na mwanamke, na huyo mwanamke ni msaada mkubwa, yaani ana uwezo mkubwa kuliko wewe mwanaume.
Ndio.
Sasa unakuta katika uwezo huo nyumba ni ya mwanamke, na katika familia ile kulisha na vitu vingine vingi, msaada ni mwanamke. Sasa inakuja katika masuala ya zakatul fitri, unatakiwa utoe kwa wale unaomiliki. Yaani wewe ni kama wewe ni baba wa ile familia, lakini masuala mazima ya mchango mkubwa wa familia ni mwanamke. Sasa wewe ukiangalia na ile familia unayomiliki ni kubwa na unatakiwa uitolee zakatul fitri, hauna. Je, huyu mwanamke ambaye ni msaada mkubwa kwa familia na wewe kwako baba, anaweza tena akatoa hiyo zakatul fitri nikabidhi mimi nitoe?
Swali zuri sana. Allah akubariki. Allah akubariki kwa mchango mkubwa, umetuzindusha juu ya kitu muhimu na kitu kikubwa. Kwanza ni arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake.
Utakapokuwa wewe umeoa mke, basi wewe ndio msimamizi wa yule mwanamke. Msimamizi kwa maana ya kwamba wewe atakuwa usimamia chakula chake, mavazi na mahali pa kuishi, na wewe ndio uwe mchungaji na kiongozi wake. Haijalishi mwanamke yule ana uwezo kuliko wewe au hana uwezo huo. Yaani kwa sisi wa Tanzania hapa tuna mfano mzuri. Rais wetu mpendwa, kipenzi chetu, Allah mhifadhi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais ndio tajiri namba moja, si ndio? Rais ndio tajiri namba moja duniani katika nchi yoyote ile, sababu rais ndio anamiliki ardhi na vyote vilivyomo katika ile nchi, yeye ndio final say katika hilo. Kwa hiyo ni tajiri mkubwa sana, lakini chakula chake yule cha mchana ni wajibu juu ya mumewe, mumewe ambaye ni katika raia zake, sawa, ni raia zake, katika raia zake mumewe ndo amuombe, haya bwana mkubwa, asubuhi hela ya kula iko wapi? Atoe pale hela ya meza aweke, waachane, achie watoto, sawa, ndio yeye aondoke ile zake. Ila hali kati ya bwana na yule bibi, bibi ndio yuko juu, yani kipato chake kiko juu na ana uwezo mkubwa sana wa kimamlaka na wa kifedha na wa kila kitu na wa kila kitu. Lakini bado Qur'ani anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, bado mwanamume anatakiwa yeye kumsimamia mke wake. Sasa atakapokuwa huyo mke wako ana uwezo, ni wewe tu kujua namna ya kuweza kuutumia huo uwezo uwe wako. Huo uwezo aliokuwa naye wewe, aliokuwa nao yeye, uwe ni uwezo wako wewe, sababu wewe ndio mmiliki wa yeye. Sasa hapo panataka kidogo wazee wa busara waje watufundishe inakuwa kwaje mambo mpaka yanakwenda vizuri. Lakini tukirudi katika sheria hapa na katika msingi wa swali zuri la al-akhi kwamba je, huyu mwanamke katika hii zakatul fitri hawezi akanipa mimi zakatul fitri ndio nitoe? Jawabu ya kisheria ni kwamba wewe wawajibikiwa kutoa zakatul fitri yako na wewe wawajibikiwa kutoa zakatul fitri ya mke wako kutokana na chuma na kipato chako, na wewe wawajibikiwa kutoa zakatul fitri ya wote wanaotegemewa kulishwa na wewe. Sawa? Sasa wewe kipato chako chasemaje? Chasema kwa bwana, mimi kiwango nilichokuwa nacho ni cha kutoa zakatul fitri yangu na ya huyu mke wangu, lakini hao watoto na wengine wote mimi sina uwezo nao. Basi sheria inakwambia toa zakatul fitri yako na ya huyu mke wako, utatoa hapo. Je, huyu mwanamke anaweza akajitolea yeye mwenyewe kuitolea nafsi yake? Jawabu naam, sheria inaruhusu. Sasa kwamba kwa sababu yeye ana uwezo anaweza kufanya zakatul fitri yangu mimi hii hapa nishatoa. Je, anaweza kukupa wewe katika ile swali lako, kukupa wewe fedha ili uweze kutoa zakatul fitri kuwatolea watu wote? Akupe hizo fedha kwanza ziwe zako. Kwa mume wangu milioni 5 hii chukua, nakupa zawadi, ila nakukumbusha zakatul fitri nayo nakaribia, maana yeye itakuwa ya kwako, hii hela yako wewe, ndio kichwa chetu cha familia. Mimi huko mambo yamekwenda kwenda vizuri, magodoro yameingiza na nini, yani mgodi umetema. Mtoto mjini anasema mgodi umetema. Kwa hiyo mimi ninachotaka nakugawia mwenzangu usingizi wangu, chukua wewe kidogo hiyo. Lakini hii ni Ramadhani na leo ni mwezi 26, kuna na zakatul fitri ututolee baba mwenye nyumba. Naam, kwa kuwa uwezo uko tayari, unawajibikiwa kutoa, utawatolea wote, utawatolea wote, sawa. Au yeye yule mama mwenyewe anaweza kutoa zakatul fitri kuwatolea wale watoto na nini na nini na nini, aweze kupata fadhila. Hakuna, wanasema wanachuoni, hakuna maana katika hilo, ingawaje yeye hawajibikiwi na kufanya hivyo, hawajibikiwi yule mwanamke kuwatolea wale watoto, yeye sote watoto baba yao yupo, lakini kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo na anataka hizo fadhila, akitoa yajuzu, sema yajuzu, inajuzu na inakuwa ni wale watoto wametolewa zakatul fitri. Kwa hiyo hilo ndio jawabu namna yake lilivyokaa, wallahu a'lam. Namaliza. Kuna mtu wa mwisho.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona hii mada ya zakatul fitri nzuri na kubwa na pana, Maswali hayaishi. Swali langu linasema kuhusu zakatul fitri, kama kuna utofauti zaidi ya utoaji wa chakula.
Okay.
Kwenye zakatul fitri ni lazima tu chakula? Ndio swali la kwanza. Swali la pili,
Umeliandika.
Je, inaruhusiwa kupesti? Mfano mimi nimepewa alafu na mimi nikampelekea tena, nimepewa mimi alafu mimi nikaenda kumpelekea mtu mwingine, na kama inaruhusiwa hii vipi, na mimi nimepata mimi ama inakuwaje?
Au ni yule alokupa ukafaulisha, kufaulisha inaitwa. Naam, maswali ni mazuri sana mawili haya ya mwisho. Haya ndio ya mwisho, bwana amechelewa. Jumamosi ndio tunafunga. Naam, swali la kwanza ni kwamba ni lazima zakatul fitri itolewe chakula. Naam, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja chakula. Alitaja shairi, akataja tende, akataja ngano, sawa, akataja vyakula. Kwa hiyo wanawachuoni wengi wakapendelea kwamba kuna ubora ikitolewa zakatul fitri chakula, lakini wanawachuoni wengine wakiongozwa na al-Imam al-Azam Abu Hanifa wanasema lengo la zakatul fitri ni kumuondoshea yule maskini udhalili siku ya Idi. Kwa hiyo lengo ndio la kutazamwa. Kwa hiyo yajuzu kutolewa zakatul fitri kima, yani pesa, thamani ya ule mchele, thamani yake, kwamba sasa hivi mchele kilo 2.5 sawa na shilingi ngapi? Sijui 7,500. Unaona bana, 7,500 ndio kima. Kwa hiyo kumpa mtu hiyo shilingi 7,500, wanasema hii itamsaidia zaidi. Wakapitisha hata madoktori wa chuo kikuu cha Masri kwamba zakatul fitri ziletwe thamani pesa, alafu wale watu wagaiwe zile pesa, alafu kila mmoja atakwenda kujua kutasarrafu katika ile pesa katika namna ambayo itamuondoshea huo udhalili, kuliko wewe kumpa item ya aina moja, unaweza ukamsababishia na kumzidishia nini, kumzidishia matatizo. Kwa hiyo iko kauli katika maimamu kwamba waweza ukatoa zakatul fitri qima, sawa, yani thamani ya kile chakula, ukatoa thamani yake ukampa mtu na ikawa hiyo ni zakatul fitri yako. Naam, swali lake la pili ni kwamba je, waweza kufaulisha hiyo zakatul fitri? Nimesema kwamba mwenye sifa ya kutoa zakatul fitri ni yule aliyopata ziada ya chakula cha kujikimu katika usiku wa Idi na mchana wake. Sasa wewe umeletewa kilo 2.5 na mtu, na wewe nyumbani kwako pale watumia kilo 1.5 tu kula na watoto wako mshashiba, sawa. Kwa hiyo kilo 1 nzima pale imekuwa ni nini? Imekuwa ni ziada. Kwa hiyo ile ziada ya kupa wewe sifa ya kuwajibikiwa kutoa na wewe nini, zakatul fitri. Sasa sikwambii kwamba wewe umekusanya pale magunia, maana kuna wengine mtu apata magunia kabisa, bwana zakatul fitri bwana leta jigunia linaangushwa. Hii ni zakatul fitri bwana. Sasa oh, nishauchinja bwana, hapa ni ubwabwa mpaka mfungo 4. Mimi na sokoni tena tumeshaagana, wala hafikiri kwamba na mimi sijatoa zakatul fitri. Sawa, kupata gunia la mchele, bahati yako, chota kilo 2.5, kilo 2.5, toa, jitolee wewe, mtolee mkeo, atolee wanao, atolee nini, zitakazobaki pale ziko halali zile. Chota kidogo kidogo mpaka mfungo 6, maulidi akija anakutana na ubwabwa wako. Allah ameleta hiyo ni kheri, wala hakuna shida ya aina yoyote. Nafikiri yote mawili itakuwa nimejibu sawa. Kwa hiyo kama itakuwa kuna ziada, maana yake ile ziada utaitoa, wallahu a'lam.
Mtazamaji wetu wa Masjid Songea TV, pamoja na maswali yanakuja ni mengi kwa hasa ambao tuliohudhuria, lakini ngoja kidogo tuangalie na wenzetu ambao wamekuja kwa njia ya comment. Kwanza shekhe, ni dua nyingi kutoka kwa watazamaji.
Amin.
Akiwepo Bwana Mohamed Isa ambaye yuko maeneo ya soko la Mchikichini Karume.
Nawapongeza sana, lakini pia naye hapo hapo akauliza swali kidogo ambalo liko nje ya mada, akasema kwamba katika hii usiku wa Lailatul Qadri kuna swala inaitwa swala tasbih. Sasa anasema kwamba hii swala mbona ni ngumu sana, waumini wengi hatuiwezi. Je, kuna ulazima kwani kuiswali ibada hii katika usiku huo? Nafikiri hiyo ndio shaka yake kubwa. Lakini pia tukiunganisha nyingine hapo hapo na ndugu yetu Bwana Mikidadi Sudi anasema kwamba mimi sijafunga kutokana na maradhi. Sasa je, vipi naweza nikatoa zakatul fitri? Bila shaka anakusudia kwamba baada ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ushakuwa umekamilika. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, lakini kuna huyu bwana mwingine naye kidogo pia ni nje ya mada, kwamba endapo mimi nikioa mke mwingine na mke mwingine hajui kwamba je, vipi inakuwaje hukumu yake hapo, basi shaka hapo kwa hii leo utatuunganishia moja kwa moja matatu.
Inshallah, kabla ya dua tujibu haraka haraka hayo matatu. Swali la kwanza kuhusiana, tuanze na hili la zakatul fitri yenyewe. Mtu mgonjwa ambaye hakufunga, ambaye pengine atakuja kulipa, inawezekana maradhi yake kwamba atapona baadaye atakuja kulipa saumu, au inawezekana kama ni wa moja kwa moja kwamba maradhi yake sio ya kupona, kwa hiyo anawajibika kutoa kibaba kila siku. Sasa je, zakatul fitri anatoa? Jawabu ni kwamba anatakiwa atoe, anawajibikiwa kutoa kama anao uwezo na hizo sifa tulizozitaja anazo. Sawa, ziada ya chakula cha usiku wa Idi na mchana wake anaweza kutoa yeye na anaweza kuwatolea wale wanaomtegemea. Hilo la zakatul fitri limekaa hivyo, mgonjwa anatoa wa aina zote mbili, awe yule wa maradhi yasiyopona anayetakiwa kutoa vibaba, au yule ambaye atapona atakuja kulipa hizi somo baadaye. Zakatul fitri anatakiwa atoe. Tukija katika swali la Lailatul Qadr na salatu tasbih. Salatu tasbih ni swala moja muhimu sana, sio ngumu, sio ngumu. Ugumu wako kwa yaani kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar mara 15 kabla maanake mtindo wako, tegemea mtindo wako utaiswali kwa mtindo gani. Yaani imeitwa salatu tasbih kwa sababu ina tasbihi nyingi, na wingi wake wa tasbihi ni kwamba useme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar mara 15 kabla ya kusoma Fatiha na sura, halafu unasoma Fatiha na sura, halafu ukimaliza wasoma hivi, wasema hivyo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar mara 10 10, mara 10 10. Baada ya kusema tasbihi za kurukuu utasema tena mara 10 kama hivyo. Baada ya kuja katika itidali, ukiweza tasbihi za itidali utasema tena mara 10. Baada ya kusujudu ukiweza tasbihi za kusujudu utasema mara 10. Ukishakaa pale mara 10, mara 10. Kasoro ukikaa kikao cha tahiyatu tu baada ya rakaa ya pili ndio utasema tahiyatu tu yenyewe. Ugumu kwa unamsabihi Mwenyezi Mungu, na tunaambiwa kwamba swala ile yamkaribisha mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli, yaani yenyewe ina kazi kubwa na yasaidia sana katika kuharakisha kujibiwa maombi. Hiyo ni siri kubwa ilikuwa katika salatu tasbih. Yaani kama una jambo lolote waliomba kwa Mwenyezi Mungu alafu ni gumu aliwi, muombe kwa salatu tasbih. Amka afanya qiyamul layl, swali salatu tasbih usiku. Katika mtindo ule niliokueleza, unayosali salatu tasbih rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar, sema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah mara 15. Soma Fatiha, soma sura nyingine kama ni qul ya ayyuhal kafirun, itakuwa bora zaidi. Halafu lete subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar mara 10. Sema hivyo mara 10. Halafu rukuu, soma tasbih za kurukuu, subhana rabbiyal azim, sema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha mara 10. Itadili, sema mara 10. Rakaa zako nne, hii tasbihi yasaliwa kwa rakaa nne tu, sawa? Wasali mbili wanatoa salamu, alafu wasali mbili nyingine wanatoa salamu. Halafu omba jambo lako, halafu angalia Mwenyezi Mungu atachukua muda gani kukujibu. Halafu omba Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine unazoziomba wewe, uone haraka inakuwa ipi, haraka inatoka wapi. Na salatu tasbih yasaidia sana kuhudhurisha moyo, kwa sababu una kazi ya kushika idadi hizi tasbihi, una kazi ya nini, una kazi ya hivi na hivi, lakini pia inakupa kiamu kirefu, kisimamo kirefu, kisimamo kirefu. Lakini tukirudi katika sharia ni kwamba hatukuambiwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Tukirudi sasa tunaitazama sharia, sawa? Tunaitazama sharia. Mtume alipoulizwa na Mama Aisha, araita ina alimtu hadhihi lailatu, unanielekeza mimi ya Rasul, unanielekeza nini ewe mtu wa Mwenyezi Mungu nikiujua usiku wa cheo?
Nifanyeje? Mtume akamwambia quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kapewa dhikri, uradi tu, fanya uradi tu, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah, sema hivyo, sema hivyo, muombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kilichoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wewe kuomba msamaha. Sasa wauombaje huo msamaha? Ndio ulamaa wengine wamependekeza watu wanasali wao wenyewe, tena hawajawaambia watu. Haya mambo tunayofanya ni watu wamewaona maulamaa, wanaitwa alulama alarifuna billah, watu waliomjua Mwenyezi Mungu, wamekutwa kama kina Zainul Abidin, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Bibi Fatima Zahra. Sawa, wamekuja kukutwa wenyewe wakifanya ibada, wameona kina Sayyidina Uthman bin Affan, wameona ulama wa kisahaba na wakitabiina na wakitabii tabiina katika usiku wakitafuta Lailatul Qadr wanafanyaje? Ndio watu wakayachukua, mbona wenzetu wanajipinda? Sawa, mbona Mtume akasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni tu, lakini wameona kwamba wamwambie Mwenyezi Mungu wakiwa wako katika ibada. Sawa, ndio watu wanaswali swala isha, watu wanaswali tarawihi, watu wanaswali tasbihi, watu wanaswali na witri, watu wanaamka pia tena na tahajjudi na nini na nini na nini, ili mradi wengine wanasoma Qur'an, watu wengine wanasafiri zao kumi lote la mwisho, mtu aende katika tawafu siku zote, au yuko katika tawafu Lailatul Qadri, mkute yuko Maka, yuko katika tawafu, haijaambiwa watu wafanye tawafu wala nini, lakini kila mmoja anatafuta namna imkute katika namna hiyo, hasa kwa namna hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Akamridhi. Sisi tunaelewana, akamridhi. Kwa hiyo hilo ndio jawabu la wenzetu waliokuwa katika mtandao. Usione ugumu kuswali sunna tasbih, si ngumu. Kama twaweza kukaa uwanja wa mpira tangu saa 2 asubuhi, jua la kupiga, njaa ya kuuma, kiu kimekukaba, mpaka icheze Yanga na Simba saa 2 usiku, swali salatu tasbihi dakika 5 nini? Una ugumu gani bwana? Hakuna ugumu wa aina yoyote, ni moyo wako tu. Ama lile swali la mwisho kwamba nimeongeza mke lakini kwa siri, mke wangu hajui mwingine, utajipa tabu wewe mwenyewe. Sheria yasema hamna neno, unayetakiwa kuoa ni wewe. Ni damu wewe mwenyewe unaotakiwa kuoa, wajua kwamba umeoa, sio siri. Wewe ndio ndoa tayari. Sasa utaishi naye vipi huyo mke wako wa siri uliomficha? Ndio utajisumbua wewe hapo, unajitafutia matatizo ya kujisumbua, usumbufu. Utakuwa mwongo yeye, lakini njia ya mwongo fupi. Njia ya mwongo fupi, utakuja kugundulika tu. Ah bana, mimi safiri nenda wapi? Wewe si ulisema hiyo safari uende tu. Ah, nilisahau, siendi huko. Mwongo, kuna mahali unaenda wewe. Kwa nini unasema unasafiri unaenda sehemu hiyo sehemu ulishaenda usharudi ushasema kule biashara hamna. Mbona tena unaniaga unaenda huko huko? Ah bwana, nimesahau. Njia ya mwongo kumbe wewe mwambie tu mke wako kwamba bwana, mimi nimeshaona mwenzako alomuoa ni huyu hapa. Sawa? Huyu ni mwenzako, wewe ni mke wangu nakupenda, I love you. Na wewe ni mke wangu, I love you. Nyote mwa mwa mwa, haya twende tu. Hamna ugomvi hapa, nyote wake zangu nawapenda. Nyote ni waoa mwenyewe, sijasindikizwa na mtu. Tatizo nini? Mbona kugombana? Ah bana, ukifa tutakula na nyinyi je mkifa? Maana yake ukioa tu mke mwingine, ukifa waambiwa wewe, ukifa itakuwa mimi nikifa simtanizika tena, mtakuwa wawili. Huyu atashika miguu, kichwa mnanipeleka kunizika. Kuliko ukiwa peke yako utanibebaje? Lakini na nyinyi mkifa na mimi pia nitawazika. Kwa hiyo mambo ya kuzikana hayana neno, wala hayana wasiwasi. Sawa, mambo ya kuzikana yapo tu, yapo tu, sio nacho. Kwa hiyo hakuna haja jamani ya watu mashaka yamekuwa ni makubwa. Mtu kaoa mke kamficha mtoto wa watu, mara hampi chakula, mara simu akipiga pale, mara kamsevu fundi gereji, wala gari hajanunua. Sasa mke wake anamuuliza, mbona fundi gereji kila saa anakupigia? Kwani wewe una gari? Kwani siku hizi vipi wewe? Ah bana, huyu ni fundi pale msikitini na kwa hivi kuna gereji basi anasumbua sana. Kwa hiyo mimi ndio sipokei mimi. Sasa kila siku asubuhi mtarajiwa, asubuhi mtarajiwa.
Ataichukua hiyo namba kisirisiri, atajua tu huyu ni mwenye huyu, hapa hamna fundi hapa. Hapa pana jambo. Kwa hiyo watu wanapata tabu, wanahangaika na nini na hivi na hivi. Sema tu bwana, asema fi sarahati rahatun, fi sarahati rahatun, ndani ya uwazi na raha. Yaani ukiwa mwazi ushapata raha. Unaenda wapi? Anaenda zangu kulala zamu. Ah, ndio unaondoka hivyo? Eh, naondoka. Muangalie vile kichwa kibaya. Basi ushaaga hapo mabezo tena yale neno utazoea tu mabezo. Leo kichwa kitakuwa kibaya, ndio maana miguu imepinda, muone vile. Na hapo usirudi tena, ndio mimi hapa ndo naondoka leo, wala hutaniona. Kesho ukija unakuja na zawadi hapo wangu umemkaje, sio na hivi naendelea na mengine. Basi atakwenda naye, ni jambo gumu kwa kweli. Mwenyezi Mungu amewapa wanawake mtihani mkubwa. Sawa, wewe amekuzoea, nalala wote, mko wote, sasa unaondoka unakwenda huko, anaumia, anaumia. Wewe tu usione raha tu umepewa ruhusa wewe, lakini yeye naye mwenzako anamfikirie sawa. Kwa hiyo unamchukulia ile, unaenda naye na nini, unamueleza polepole, usifanye mambo ya kumuumiza, sawa. Simwambie maneno makali, usitumie ukali, piga, msaidie katika yale machungu, umhakikishie kwamba mimi nakupenda, tuko wote, yaani wewe mke wangu wala usiwe na wasiwasi, na kweli muonyeshe kwa vitendo. Aki maana anapenda kujaribisha, atajaribisha. Naumwa, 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 naje sasa hivi hapa. Ngoja ngoja nimeagiza ambulance ije kuchukua hapa. Au usilete ambulance, uje wewe. Ah, nije mimi mwenyewe, basi nakuja na daktari. Ah, njoo kwa daktari mwache. Unajua kumbe haumwi wala nini. Basi mke wangu wewe lala, mimi nakuja bwana. Bora wala usio na wasiwasi. Kama daktari si naye. Kumbe unaweza ukafika hata asubuhi, basi asubuhi unakuja. Hivyo hivyo mnaenda, mnaliwazana, mnafanyaje? Siku nyingine unaenda kweli, unakwenda usiku, unaumwa na wapi mtoto wa watu na nini hivi. Basi bwana pole, kunywa paracetamol, nimekuja na chips kuku tena hizi hapa. Angalau atapia pia ule ule na hivi na hivi, basi anafurahi. Anakwenda anazoea mpaka anakuuliza haya jambo huko. Tauliziwa pia. Jambo, jambo. Naamka wazima Mwangalie mbaya kazi yenyewe hata haijapigwa pasi. Mabezo unazoea. Wewe mbona leo uko hivi? Mbona koti huna? Sio ungekuwa hapo ungevaa koti. Ah, haina shida. Limefuliwa huko ndio. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah al-azim. La ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim.